Ubunifu wa pikipiki hii umevutia watu wengi na kwa sehemu kubwa imeundwa kutokana na vyuma vilivyonakshiwa na kuwa na muonekano mzuri. Andrew Mbanga anasema imemchukua miezi 6 kutengeneza pikipiki hii ambayo inaonekana kuwa imara.
Ni baada ya kuona bajaji za hapa zinakuja zinabeba abiria watatu, alafu wanagombania kwa dereva. Sasa nikaona kwa kuwa mimi ni fundi, kwa nini si modify ya kwangu kubwa zaidi ya abiria watatu? Ndio nikaamua kuunda hii ya kubeba watu 7, halafu inatumia maji na petroli. Matumizi ya petroli hii, ukienda mwendo mrefu sana inatumia petroli kidogo, kwa sababu kwenye silinda pale inakuta kuna kupoozwa na maji. Ndio maana natumia maji. Maji ni cooling system, yanapoza injini. Sasa injini inakuwa imepoa sana, na wewe unaenda Mbeya labda Iringa moja kwa moja, basi huko Mbeya utakuwa unatumia mafuta kidogo sana, kwa sababu sehemu kubwa inakuwa ni mvuke wa ile petroli, inakuwa imegeuka kuwa mvuke.
Mbanga anasema yeye ni fundi, kwa hiyo kila kitu kilichotumika hapa ni kutokana na ujuzi wake na muonekano wake unaotokana na malighafi za hapa nchini.
Hii kwa sababu nilikuwa nafanyia utafiti, baada ya kutengeneza ya kwanza ikawa haijakubalika na TBS, ikabidi hii afanye ya pili nitengeneze kwa kuitafiti, kufanyia utafiti. Kwa hiyo malighafi nimechukua Tanzania hapa hapa, vifaa vyote vinapatikana Pugu Road hapa kwenye viwanda vya chuma. Kwa hiyo nimechukua vyuma hapa vingi, nimevimodify hapa mwenyewe na kufanyia utafiti.
Ni nini tofauti ya pikipiki hii na zile ambazo tumezizoea?
Tofauti kubwa ni kwamba kwanza hii inachukua watu wengi, halafu vile vile kwa utundu wangu nimeitengenezea high na low upande wa special gear. Kwa hiyo inatumia high na low, inapanda milima yote, sehemu zote ambazo zina barabara hii inakwenda. Hii bajaji ina gia 5 za kawaida na reverse ya 6. Alafu na special gear high na low. Kwa hiyo bado gia ziko nyingi.
Kutokana na kufanikiwa kuipeleka pikipiki hii kwenye maonesho ya Sabasaba, mwitikio wake umekuwaje kutoka kwa wananchi?
Nimepata wateja kama 230 ambao wanataka tuwatengenezee. Sasa kwa kuwa tunatengenezea pale chuo kikuu, pale maengineer tunao wengi, basi tutazitengeneza nyingi sana.
Wadau wa usafirishaji nao wakatoa neno.
Kwa hiyo tunaiomba serikali iweze kumsapoti yule mtu, na hao kama ni VETA au ni kama ni SIDO, basi watengeneze hivi viwanda na iuzwe kwa bei rahisi, kwamba tutumie cha ndani.
Kama tunapata bajaji ambayo inaweza ikasafirisha watu wa 5, 6 na kadhalika, si vibaya, ni vizuri, kwa sababu shida yetu sisi tuweze kutoa huduma kwa wananchi.
Andrew Mbanga lengo lake kubwa ni kuhakikisha anatengeneza pikipiki zake kwa wingi ili watu wengi waweze kujivunia kutumia usafiri unaotengenezwa na mbunifu wa ndani ya nchi. Joseph Mpangala, Azam News, Dar es Salaam.